Yes bana, karibu mwanamichezo, tuizungumze football na wadha wako ni mimi wa siku zote Rama KG, nikiwa na ndugu yangu Idi Santos akihakikisha Wakili Msomi anang'aa na kupendeza kama ambavyo unamuona. Idi ndo director wangu. Wakili Msomi ni shabiki wa Simba na mwenyekiti pia wa tawi la Karume Unstoppable. Uko vizuri
Ya, niko poa.
kabisa au sio?
Niko poa sana. Naona una director mfupi kuliko madirector wote Tanzania.
Lakini ni director makini vibaya mno, yaani anakutolea kitu hicho hapo, nasema yes.
Naona kazi zake zimenyoka. Au mfupi au mtoto.
Huyu ni mfupi tu lakini bana kiumri.
Au ana mwili wa kuishi miaka.
Unajua hadi sasa hivi ananishinda mimi ujue 1-0.
Ah, moja bila kwamba
Elewa tu 1-0 huyo kijana.
eh.
Kijana anaongoza.
Kasha kutangulia.
Kanitangulia 1-0.
Angalia usije ukazeeka peke yako.
Halo, hilo nalo neno hilo.
Eh. Ah, sawa.
Sawa, lakini tuanzie hapa bwana. Jana tumeshuhudia mchezo mzuri kweli kweli kutoka kwa Lunyas dhidi ya Dodoma Jiji. Ilikuwa ni mechi ya FA. Mmetinga hatua ya robo finali. Timu ambazo zimetinga Young Africans akiwemo Azam, Singida Black Star na nyingine nyingi ambazo ziko pale Fountain ambaye pia unakwenda kucheza naye siku ya tarehe 15 kama sikosei. Tukizungumzia kwanza mchezo namna ambavyo umekuwa, mimi binafsi nahitaji kuzungumzia baadhi ya maeneo ambayo wadau wa soka na wachambuzi walikuwa wakizungumza negative kwa upande wa Simba. Kwa upande wa forward line Suleiman Mwalimu, wakina Anicet Oura, lakini pia Libasse Gueye ikisemekana wana uchoyo fulani hivi, lakini Suleiman Mwalimu ikisemekana pia hatoshi kwa maana ya kama mshambuliaji kiongozi kuivusha Simba nchi ya ahadi. Tukiachilia mali hivyo, sare zikawa nyingi takriban mbili mfululizo, watu wakaanza kuzungumza ya kwao. Tukianzia hapa kwa Selemani Mwalimu, wewe kama shabiki na mwanachama kindakindaki wa Simba unawajibu nini wale ambao walikuwa wanazungumza kwa upande wa negative wakizungumzia Sele Gomez hatoshi, na ukizingatia ndiye mshambuliaji ambaye amebakia hivi sasa?
Kwanza ni utoto. Ni utoto kwa sababu nafikiri mimi nishazungumza mara kadhaa. Kwa asiyejua mpira ndio anaweza akasema Sele au mchezaji yoyote anapokosa nafasi ya goli au kufanya kosa ndani ya uwanja ambalo litaigharimu timu, huyo mchezaji ni mbovu au mchezaji mdogo au mchezaji hatoshi. Yaani huyo maana yake anakuwa hajui mpira. Kwa sababu leo unamdauti Selemani. Selemani ni mchezaji ambaye amescore goli nyingi ndani ya klabu ya Simba kuliko mchezaji yoyote.
Sasa hivi kafikisha goli 8.
Saizi ana goli 8 kwenye msimu wake. Hivi wewe unadhani Selemani wakati mashindano yanaanza alikuwa anapata nafasi ya moja kwa moja?
Alikuwa hapa.
Alikuwa hapati. Sijui unanipata? Alikuwa hapati kwa sababu kulikuwa na watu ambao walikuwa wanapewa hiyo nafasi ndio walikuwa wametangulia kupata nafasi. Akiwemo Jonathan Sowah, wakati ule alikuwepo nani yule Dese Mukwala.
Dese Mukwala.
Unaona eh? Kwa hivyo kuna kipindi alikuwa anachezeshwa mpaka mshambuliaji kivuli.
False nine.
Wakina Kibude wote kabla hajaondoka alikuwa anacheza ile nafasi. Lakini sasa hivi huyu bwana mdogo ndo anapata nafasi moja kwa moja na anapata, si kwamba haonyeshi, anaonyesha. Umeona? Unajua kwenye mechi dhidi ya Dodoma alafu una score goli 2. Kukosa kwa mfano watu wanaweza wakalalamikia kukosa magoli. Tunacheza labda na TRA. TRA kuna watu wanaojifanya hao wana wachezaji manguli wametoka bila on target.
TRA mliwafunganyia juzi hapa.
TRA ambayo sisi tumesale nao, alafu kuna mashabiki na watu wapenda mpira wakaja kusema kwamba Sele hatoshi, maana hapo ndo panapozaliwa hapo.
Ah, ndio msale nao.
Kuna watu wameshindwa kupiga hata on target kwa TRA. Tunawahitaji hawa, hii timu mbovu haifai au wafukuze wote. Kwa Selemani anachotakiwa kufocus ni kufanya kazi yake vile inavyotakiwa. Hao watu sio wageni kwenye masikio ya sisi wapenda mpira. Alikuwa anakuja nani Kibabage wakati anasajiliwa? Watu walitukana mpaka uongozi.
Na jana ni yule kawaka pia.
Sio jana, tangu ashuke pale.
Assist ni wa moto vibaya mno.
Na sio kwamba kwenye klabu ya Simba. Nitajie namba 3 ya kwenye ligi yetu ya kumweka benchi Kibabage sasa hivi.
Shabalala kaka.
Yani Zimbwe.
Zimbwe Junior.
Zimbwe si unaona kwenye timu ya taifa pale? Wewe hujaona? Timu ya taifa tu mechi ya kwanza kacheza Zimbwe. Tuko pale Uganda kwenye FIFA Series. Mechi ya kwanza kaanza Zimbwe. Kazingua ni mechi anaingia Kiba. Mechi ya pili alicheza nani? Zimbwe hajatokea benchi. Mpe nafasi yule uone kama hajakumbua. Yaani kuna vitu Viko wazi. Ndio maana nimekwambia beki tatu gani?
Kwa hiyo
Zimbwe kali amekwisha.
unataka kuniambia kwamba Kibabage ndio beki namba 3 namba 1?
Hakuna beki tatu kama ile Tanzania sasa hivi.
Wakili bwana.
Nitajie wako.
Mimi si nimekutajia Zimbwe Junior.
Ndio maana nakupa ana mapafu kama yale.
Fundi Shabalala.
Ana mapafu.
Hapo nazungumzia kwenye upande wa kusustain muda mrefu, si ndio?
Hakuna na hata katika uwezo kwamba saa hizi sasa tunaenda kutafuta ubora wa mtu kwanza kiuhalali, sio kiukongwe, sio kiuzoefu, sio kinini, kwamba huyu ana uwezo wa kuanza kwenye upande wa mbavu ya kushoto. Unamweka nani kama sio Kiba? Yule achana naye. Yule mtu achana naye. Yule dogo yani anautaka, anajitutumua.
Anajitutumua kama ambavyo wenyewe wanataka kusema hivi.
Aise, aliotoa ile neno aise, tunamshukuru sana kwa sababu tulikuwa hatujui kama yule bwana anajitutumua.
Lakini kama ni kweli hivi, Kibabage kipindi yupo Yanga bwana alikuwa kuna namna fulani bwana, zile cross hatuzioni. Ni kama kweli fulani hivi.
Walikuwa wanamlipa.
Sasa hapo ndo hatuna uhakika.
Sasa kumbe sababu unazijua. Sababu alikuwa hawamlipi. Hawamlipi stahiki zake ili aweze kufanya hiyo kazi wanayoitaka.
Sio kama kwamba alikuwa na mapenzi na Simba.
Wapi bwana walikuwa wanathamini ile forena, wanaacha kumlipa huyu bwana mdogo. Achana na mapenzi. Sasa hivi wachezaji wanafanya kazi.
Kibabage kachora dude la Simba mgongoni.
Sasa si baada ya kuambia anajitutumua, kwani Simba akiwa anavimba wewe umuoni? Si baada ya kuambiwa wewe dogo anajitutumua, sijui alikuwa sijui nini, ana ule ushamba ule mapenzi sijui akafika anapopataka, ulimpa hela zake.
Akajitutumua kweli. Ikabidi afanye wanavyotaka.
Wamepeana na Singida, wakaamini kwamba tutakupa stahiki zako, hawajampa. Baadaye wakamrudi, akaondoka, kaomba kuvunja mkataba TF, watu hawajui tu. Yule dogo amewaheshimu bila kutoa matangazo. Ameenda TFF, amewashtaki, wamemwamuru kwamba uko huru, kaondoka, karudi Singida naye wakamletea manyagu, kawapeleka TFF, wakamruhusu uko huru. Tumechukua mali na kumpa stahiki zake. Ndio maana unaona anafanya kazi kwa kurelax, anafanya kazi. Yule dogo anajua mpira.
Tanja Kasali.
Bonge la kipa.
Jibli Tanja Kasali.
Bonge la kipa.
Unaona chuma alowekwa jana ile.
Wewe unaona lile? Niliona Real Madrid na golikipa wa dunia akiwa Declan Rice akiwa anapiga katikati ya uwanja.
Ngoja kwanza. Sawa. Tuzungumzie la jana la Fini.
Sio magoli mageni, ndio maana nakukumbusha.
Anafungwa kipa wote.
Yaani wewe kevu ile unasema kwamba msifie na mpigaji pamoja changanya na vidawadawa. Yaani wewe unaona ile
Kwamba ile goli limechanganyika na vidawa.
Wachezaji wangu wanazurura hawaelewi yani. Yaani mpira uwapa.
Lakini mbona kama mnatafuta kwa kutokea?
Mpira uwapa alafu hawaelewi waufanye nini mpaka Mpemba anakuja kupiga. Yule dogo Mpemba yule.
Kaipeleka pembeni.
I say.
Tanja kujikunjua wapi?
Yaani mpira upo hapo. Yaani Lucien Luke kesha bloku, mpira unaelea, unazagaa.
Kama anapokuja.
Alafu waliokuwepo hawaelewi wafanye nini. Dogo anatokea huko. Anakuja kuichukua ile pale.
Lakini kwenye mechi na Azam nakumbuka mechi pia zingine za TRA, mlikuwa pia baadhi ya mashabiki wanalalamika namna ambavyo Tanja na anafanya save, anarudishiwa mpira mara akajigonga gonga hivi.
Kasali pale unamlaumu nini bwana? Kwamba yani mechi na Azam umlalamikie yule kipa. Hivyo ni makosa.
Tunakubali kwamba ana makosa yake kama hayo.
Hakuna, hata wewe una makosa yako, hata mimi nina makosa yangu.
Tumzungumzie Tanja sasa hapa.
Ana makosa yake kama binadamu mwingine, ndio maana nakwambia hata mimi hapa nina makosa yangu kwenye kazi yangu.
Wengi wanasema ni ya kujirudia sana,
Ya kujirudia vipi?
kwamba anafanya mara kwa mara kosa hilo hilo kila siku, hajirekebishi.
Mgeni yule kwenye ligi hii, mgeni kwenye hii ligi. Mgeni kwenye hii ligi, bado hajazoeana na wenzake, ndio kwanza ana mechi hata 15 hazifiki.
Kwa hiyo
Wengine wanazeekea hapa kaka.
Simba ikifungwa mtasema pia ni mgeni.
Simba ikifungwa, si imefungwa Simba au kafungwa Kasali?
Akichomesha yani.
Kichomesha kwa nini anakuwa wa kwanza? Hivi nikukumbushe, mpaka leo Kante anacheza Simba pale, si ndio? Si ndio yeye aliotoa pasi ambayo na Ditunis tunaenda kusawazisha? Ditunis wanasawazisha, si ndio yeye? Mbona yupo? Hajafanya makosa?
Kafanya.
Anakuwa wa kwanza yeye.
Hajarudia tena.
Hajarudia?
Hajarudia tena.
Anakuwa wa kwanza.
Sio wa kwanza.
Hivi vitu vipo kwenye mpira. Umeona?
Sio kwamba wakili mnammisi sasa Pin Camara Spiderman.
Si mchezaji wetu, kwani tusimmisi?
Kwa maana kwamba sasa mnaona huyu Tanja anatuzingua hapa.
Hapana. Hapana, tunammisi Kamara, tunammisi Suleimani, tunammisi Hamza, tunammisi dogo nani yule Nangu, wote hawa mpaka nani alipo yule nani?
Abrazak Soa.
Mkenya, Soa Bajabiri Mohamed.
Bajaber. Soa.
Bolda. Soa ana changamoto zake, sio majeruhi. Hapa nazungumzia wale ambao majeruhi.
Umeona? Jonathan Sowah ana changamoto zake. Yeye na uongozi ndio wanaojua. Haiwezekani tukafuga madudu ya utovu wa nidhamu.
Wakili, hapo tuzungumze kidogo, tupate dakika chache kwenye upande wa Jonathan Sowah. Kuna watu pia waliraise hoja kwamba inakuwaje viongozi hawaweki bayana shida ya Sowah ni nini, kwamba wamemwacha bado wako naye, watamwacha msimu ujao. Tunasikia tu taarifa kwamba oh, Sowah akatuma barua, kitu ambacho pia kinatupa ugumu wanahabari kuzipata taarifa kutoka kwao, na hata ukiwauliza wenyewe hawasemi moja kwa moja.
Kwani aliyetoa taarifa ya kusimamishwa Sowah ni nani?
Hizo hizo za kunyapia nyapia.
Aliyetoa ni nani? Hajatoka taarifa.
Kwa kutoka kwa Simba
Hamjamuhoji nyinyi semaji? Semaji hajasema kwamba Sowah faili lake liko mezani kwa uongozi.
Hiyo ni baada ya taarifa kuvuja.
Sio kuvuja.
Tunazungumzia kwamba Simba wao wa kwanza kuzungumza.
Ndio Simba amezungumza. Ukiwa wa kwanza wewe manake una kielele. Muda ukifika Simba ndio anakuwa wa kwanza wanazungumza, huo ndio muda wao. Ila akitokea mwingine akazungumza, huyo ana kihelehele, ana kijipu uchungu. Sasa kama una kijipu uchungu muda wote ujue unakishikashika. Unataka ukipasue, kumbe hakijaiva. Ukikipasua kama hakijaiva lazima kiotee tena hapa. Kwanza tunajiridhisha, kisha tunatoa taarifa. Sasa anayekuja na kijipu uchungu tunamwacha kijipu uchungu chake. Umeelewa? Baadaye kitokea tofauti, watu wakikuzodoa unajua mwenyewe.
Sawa, mnawahitaji sasa angalau CRDB mkutane na watani zenu ili muendelee kulipa. Sawa, wakili, tunaendelea. Tukija eneo la katikati bwana, wakacheza kina Andabwile.
Sio kina Andabwile, wapo wangapi?
Haya, akacheza Andabwile pamoja na Maxi. Max ndo mara nyingi anaanzaga.
Eneo la kati wapi Bobu?
Si eneo la kati la nani?
Tunasema kwenye mabeki hapa kacheza nani na nani?
Kwenye mabeki kacheza Mwamnyeto na Frank Assinki.
Mwamnyeto na nani? Ndio beki zao hizo sasa hivi, wengine wote hawa wako nani vitandani. Twende namba 6 kacheza nani?
Amecheza 6 na 8, alikuwepo pale Maxi na Andabwile.
Max achezaga namba 6?
Ndo kazima sasa kwa sababu hawana watu.
Hajacheza namba 6.
Kacheza nani?
Azizi Andabwile kacheza namba 6. Mbona unakwepesha? Max kikosi cha pili. Kikosi cha pili.
Tunakwambia yuko Max peke yake.
Juu kule hayupo Buba. Si ndio mshambuliaji aliyobaki?
Abuba sio anayeanzaga.
Anaanza nani sasa?
Kule pembeni? Ah, kaka.
Si wapo vitandani?
Kule anakuaga Max kule pembeni, Pacome.
Wapo. Mimi nazungumzia mechi. Tuangalie mechi tatu zilizopita. Kama Buba hajaanza zote.
Kwa sababu ya majeruhi ya
Ndio tayari huyo ndio first 11 yao kwa, unajua ndugu yangu, si mechi tatu zilizopita.
wakili, kwani maana first eleven unaifahamu? Ni nini?
Nafahamu si kikosi kinachoanza mara kwa mara. Sasa kama wengine wapo Muhimbili.
Hiyo ni regular starter unazungumzia.
Sasa kama wapo Muhimbili, wengine tutasemaje sasa?
Director, ngoja leo nimfundishe kidogo hapa wakili msomi baadhi ya vitu.
Ndio.
Kwenye mpira bwana kuna regular starter. Atulia basi wakili. Umemwona Mona Lisa kule anataka kuanza kuna nini? Unasikia? Kwenye mpira bwana kuna regular starter, alafu kuna first 11. Tukizungumzia first 11 ni kile kikosi ambacho kinaanza kwenye mchezo husika. Kwa mfano Yanga anacheza na Simba leo, tunasubiria first 11 itoke. Tumeiona hii ndio first 11 ya Yanga katika mchezo husika. Ukisikia regular starter ni wale wachezaji ambao mechi 6 ama 3 mfululizo au katika mechi 10 katika mzunguko mzima labda mechi 10 30 wameonekana katika michezo kuanzia 16, 17 wanacheza. Kama hana majeraha lazima uwaone. Hao ndio regular starter.
Sikiliza basi.
Subiri, kwenye kikosi cha Yanga tukizungumzia regular starter, Djigui Diarra kwa sababu kama haumwi lazima umuone. Dickson Job lazima umuone. Ibra Bacca lazima umuone katika eneo la nyuma. Si umenielewa? Hii elimu nilokupa kidogo umeielewa?
Lakini hapo kumbuka umesema umezungumzia mechi tatu mfululizo. Kama mechi tatu hivi mfululizo. Sasa ukitaja mechi tatu mfululizo humpati Diarra, humpati Bacca, humpati Jobu, yani wote hao wapati.
Nimekuambia kwenye msimu nimezungumzia endapo watu hao hawaumwi, hawana shida yoyote.
Wanaumwa sasa.
Sasa kama wanaumwa tunakosa sasa regular starter ya Yanga.
Wanaumwa wapo vitandani. Kwa hiyo Yanga kwa maana haina
Sasa hivi wanaungaunga.
wanaungaunga, tunakubaliana. Kwa hiyo ndio kikosi chao hicho. Sasa wewe unachokikata hapo vipi? Hapo mbona wanatetea sana?
Sitetee, tunazungumza ukweli.
Ukweli upi yani? Ukweli upi wewe unaozungumza?
Nazungumza ukweli wakili.
Saizi kama vile yani kama vile watetezi wa hii timu. Bwana, kuna kitu jua mimi sijakielewa.
Kitu gani?
Kamati ya masaa 72 haijakaa.
Wataka nini kwani?
Arajiga mpaka leo hatusikii taarifa zake, kama kashushwa daraja, kama kafungiwa, mechi ngapi hatusikii, wakati tunaona hujuma anazozifanya.
Kwani Arajiga kafanya nini? Kafanya nini?
Si ndio leo kataa penalti tatu pale Azam Complex?
Mbona hatupati au haijakaa? Kama hawajakaa kama sasa mvua Labda inawezekana mvua zinazuia.
bado muda bado. Sio mvua kwa sababu ile
Au anampa.